Yanga mwananchi atokee akiwa amekula mtoko wake. Vipi kwa upande wako imekuwaje kuhusiana na maagizo?
Kwanza nikiwa kama rais wa Tanzania unaonifuatiliaga kwenye media mbalimbali tangia nianze kuishabikia Yanga mpaka nakuwa mwanachama shabiki na mwanachama wa Yanga. Nitafutieni clip ambayo nishawahi kuja uwanjani nikiwa nimevaa jezi haina logo ya Yanga. Hakuna. Hiyo watu hiyo lazima niweke wazi. Wanaonifuatiliaga mimi hawajawahi kuniona wanitajie mwaka gani? Hakuna. Mimi unavyoniona mimi, ukija hata nyumbani ukisearch kona zote za nyumba yangu, huwezi ukakuta shati, huwezi ukakuta fulana ambayo ina logo ya Yanga. Unaponiona mimi naipenda Yanga kuliko nafsi yangu. Kwa mimi nikilala nikiamka, golden nifu zipo mwilini. Si nielewana sijui. Naipenda Yanga. Yaani mimi kwanza ningevaa shati, waandishi habari ningewapita msinge nikumbuka hapa. Kwa sababu ningebadilika, wazungu wanakwambia ningechange mimi. Kwa hiyo wale waliovaa mashati tuwapongeze. Watu wameipokea wamevaa. Lakini mimi unavyoniona nyumbani kwangu sina fulana, sina jezi ambayo ina logo za Yanga. Si nielewana?
Unanunua kwa ajili ya leo.
Sasa hebu piga mahesabu ninunue shati, alafu mimi sio mvaji wa shati. Sasa mpira unacheza dakika 90, mechi imeisha, nalipeleka wapi mimi? Kwa hiyo unaponiona mimi mitoko yangu hii hapa, nikilala, yani mimi hata ukaja kunikurupusha asubuhi saa 11 utakuta nanyanyuka tu na jezi ya Yanga. Kwa hiyo kwenye mfumo wa kuanzisha hizi jezi, kwa hizi nini mashati, nimpongeze kwa ubunifu aliofanya. Na hii yote amemrudishia ujumbe Chacha, maana alichomfanya Chacha kule wapi Tabora kule sio kitu cha kiungwana, kwa sababu amekwenda kupalamia mtumbo ya Vibwengo, kwa sababu kwenye swala la mpira miguu huku tunaitwa machizi soka, kuna utani ndani yake. Sasa Chacha kaingilia mtumbo wa Vibwengo, mwisho siku kataniwa kidogo akasirika. Labda nimkumbushe kidogo huyu mkuu wa mkoa wa Tabora, kwenye mechi aliochezaga Toto Mudi dhidi ya Pamba nani kule Mwanza, ilizukaga taharuki kama yali kama hii, lakini ame alifanywa nini? Hakuna. Yule mkuu wa mkoa wa Mwanza aliona huu ni mpira miguu una utani ndani yake, lakini yule kakasirika, yule mtoto wa Mudi yule ana roho mbaya, sijui tunaelewana sijui. Kwa hiyo tumwambie Chacha, tumwambie, naona mpaka wamefanyaje, wamepewa mpaka nini, wamealikwa siku ya watoto wa Mudi anacheza na Al Masry. Sasa tumwambie kwenye mechi hiyo, mimi kama Yanga, mimi kama shabiki, mimi kama mwanachama, kaka, mimi juma ngapi? Jumatano. Mimi ni Mwarabu ndugu zanguni. Hiyo mimi siwezi kuficha. Mimi ni Mwarabu original kabisa. Yaani tutakwenda kuendeleza kwenye lile wimbi la ushindi. Na ndio maana ukimwangalia mtoto wa Mudi baada ya kuwanga sana, tunakwenda kwenye ile msemo kwamba mateso akikuzidi wokovu nakaribia. Tunaona sasa hivi. Wameona waganga kienyeji hawana issue tena. Sasa wameamua kwa kumrudia Mwenyezi Mungu. Sasa hivi uko kwa Mamposa. Sijui nielewana sijui. Yaani sasa hivi wameshaona waganga hawana issue mjini. Kwa hiyo tuwaambie siku ya Jumatano sisi Waarabu, naomba Waarabu tujuane mapema. Mimi Jumatano ni Mwarabu ndugu zanguni. Naomba mtoto Mudi afe tano. Tena ikiwezekana Mungu akipenda zaidi, naomba litolewe kabisa. Wao wameleta Mwamposa, Bwana asifiwe, wakiwa wanasikia amina, sisi tunapiga takbir taufiki. Sijui nielewana sijui.
Kila la heri.
Kaka.